Wa Kaskazini Pemba, lolote litakalojitokeza dhidi ya watoto, hilo suala hatutoliachia. Na niwaambie kwamba tumejipanga kuona kwamba masuala ya watoto tunasimamia kwa pamoja. Wako baadhi ya wazee hadi sasa hawapeleki watoto skuli. Wako baadhi ya wazee wao ndio wanaopinga kutoa ushahidi wa udhalilishaji dhidi ya watoto. Tunasema wazee hao sasa wakae wajue kwamba wako kikangoni na hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yule ambaye hataki kuja kutoa ushahidi. Niwaambie kwamba mkoa wa Kaskazini Pemba na Kusini tumejipanga. Na nasemelea leo Kaskazini kwa sababu hakimu wangu ambaye yuko katika mahakama maalum ya mkoa anayeshughulikia masuala ya watoto ameendelea vizuri na kazi anafanya, na tunasema kwamba mkoa wetu wa Kaskazini Pemba kazi iendelee. Mheshimiwa Hakimu, naomba usimame wapokee mkono.
Rasmi, nataka nitoe mfano huu ambao unaumiza nafsi yangu na usema huu kwa hisia. Na mtoto wetu ambaye yumo ndani ya wilaya Wete, mtoto huyu alifanyiwa udhalilishaji akiwa na umri wa miaka 8. Mwisho wa siku, baada ya udhalilishaji ule, mtoto yule aliathirika na ugonjwa wa ukimwi. Kupitia kuathirika kisaikolojia, mtoto yule, nikwambie mheshimiwa, hadi leo amekataa kwenda shule akiwa ana umri wa miaka 13. Kwa kweli, naombeni sana wananchi nyote wa Tanzania, hususan wananchi mlioko wilaya Wete, tushikamane kwa pamoja kuupinga udhalilishaji. Udhalilishaji si jambo zuri kabisa, ni jambo baya baya ambalo mimi ndani ya wilaya yangu haipiti siku kama hakujaletwa taarifa ya mtoto ambaye kabakwa, mtoto ambaye kalawitiwa. Bila mashirikiano ya pamoja baina ya wananchi na sisi viongozi, suala hili kwa kweli halitomalizika.
Tunaona kuna haja ya mambo yafuatayo kuendelea kufanywa kazi. Kwanza ni kuendeleza kujengea uwezo kamati za shehia za kumaliza vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto kama ilivyoainishwa katika mpango kazi wa kitaifa wa kumaliza vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto wa mwaka 2017 2022. Pili, kuharakisha upelelezi wa kesi zinazohusu masuala ya udhalilishaji ili kuhakikisha haki inatendeka. Tatu, kuweka utaratibu wa kuwapatia msaada wa kisaikolojia wahanga wa vitendo vya udhalilishaji ili waweze kukabiliana na athari za udhalilishaji ikiwemo msongo wa mawazo. Nne, kuendelea kutoa elimu kwa wanajamii juu ya kupambana na vitendo vya udhalilishaji, kwani bado baadhi ya wanajamii hawana mwamko namna ya kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya udhalilishaji.